Serikali ya Sudan Kusini imeiomba Marekani kuangalia upya uamuzi wake wa kufuta viza kwa raia wa Sudan Kusini ambao wametimiza masharti ya sheria za uhamiaji za Marekani. Taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudan Kusini inaonyesha kuwa nchi hiyo inajitahidi kuweka mazingira ya amani na usalama wakati ikisisitiza dhamira yake ya kusuluhisha suala hili kupitia mazungumzo yenye tija yanayozingatia viwango na sheria za kimataifa. Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani Marco Rubio ametangaza kwamba uwanja wa kimataifa wa Juba umekataa kuwapokea raia wa Sudan Kusini waliofukuzwa nchini Marekani. Tukio hili linadhihirisha changamoto zinazoikabili kwa wakazi wa Sudan Kusini walioko nchini Marekani, huku serikali yao ikiendelea kufuatilia suala hili. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X, Facebook. TSN ni zaidi ya habari.